Ya labda uzoefu wao. Kuna makosa ambayo yamekuwa yanatokea kabisa kwamba ni basic, yani kwamba huyu mwamuzi hapa kaamua vipi hivi. Mbona hata mtu ambaye tu anasikia stories za sheria za mchezo wa mpira miguu anakwambia yani kwa jicho la kwanza tu, hii mbona ilipaswa kuwa hivi, haikupaswa kuwa hivyo, kwa jicho la kawaida.
Kwa jicho la kawaida tu.
Kwa hiyo inatengeneza notion kwamba bwana hawa watu wana changamoto, ndio mtu anakuja kukwambia uzoefu, lakini jamani huyu ana miaka 5, uzoefu inakuwaje?
Yes.
Lakini unakuta kwamba kwenye eneo zima la maandalizi, labda wakati wanaandaliwa, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa, na ndio maana baadhi ya maswali yanakuwepo kwamba bwana hawa watu process je, walianza kuchezesha kule chini kwenye changamoto nyingi, labda level, labda kama kwenye ligi za mikoa, si ndio?
Yes.
Bwana ligi da huko daraja la ngapi, ligi daraja la kwanza ambapo kuna changamoto nyingi, labda championship, mpaka unakuja kufika kwenye Premier, maana tunaamini wewe unakuwa umekomaa. Amezungumza vizuri sana Hery Sasii kwenye engo ya level ya juu. Kucheza zaidi ya miaka 5, kuna baadhi ya changamoto hatutegemei kuziona kwa mwamuzi mmoja au kundi kubwa la waamuzi zikiwa zinajirudia mara kwa mara. Lakini pia yani saizi tumpe Msumi Mike, si ndio? Au bwana Omar Majani. Alafu akatangaza ovyo. Tukasema kwamba bwana Msumi au Omari pale alituvuruga kwa sababu ya hofu. Kwa nini? Bwana alimuona Noah mbele.
Lakini maiki haizoeleki kwa wataalamu wa maiki au kamera haizoeleki.
Mike? Mike? Na unajua kwa nini anasema vile? Usilete mazoea kwenye kazi, lakini sio kwamba kila ukipewa maiki utapata kigugumizi.
Wewe unatetemeka.
Maana yake kwamba yani tunavyosema kwamba Msumi usiizoee gari, maana yake usilete mbwembwe, usifanye vitu ambavyo havihitaji kwenye eneo husika.
Yaani usioverdo kile ambacho hakipo kwenye misingi ya kazi yako.
Yani either useme kwamba pale mimi nitaweza tu, au ukataka kuongeza kitu. Hiyo ndio maana yake Msumi. Sio kwamba maiki haizoeleki kwamba tu expect kwamba wewe utafanya tu kosa. Kwamba unavyoenda pale make sure kwamba utakuwa proper kufuata vitu vyote. Na ndio maana hapo mwenyewe amezungumza kwamba kuchezesha kwa muda mrefu au kushapita maeneo fulani, mechi za Simba na Yanga zisiwe sababu ya wewe kuharibu eti kwa sababu mashabiki ni wengi, nchi nzima inatazama huo mchezo, timu hizi ni kubwa. As long as umekaa darasani, unajua ethics, si ndio? Unajua kitu gani ambacho unapaswa kwenda kukifanya, basi wewe ile pressure jaribu kuicontrol, kwa sababu ubora wa kila mtu kwenye kile jambo analofanya unavyosifiwa, sio tu kwenye utendaji, lakini hata namna ya kuhandle situation ambazo zinakuwa zinatokea papo kwa papo. Huwa tunawasema makocha, kocha bora sometimes anasifiwa kulingana na anavyobadilika kulingana na game situation. Kuna makocha ndani ya dakika 90 anaweza akatumia system hata 4 tofauti.
Yes.
Kwamba bwana imekaa hivi. Kuna mechi moja ya AC Milan na Liverpool ndani ya dakika 15 14. Klopp akasema jamani, atupite tena katikati. Jordan Henderson ukipokea mpira saizi tusipite hapa katikati, idondoshe. Kama nakumbuka mechi ilipigwa Anfield. Na Liverpool akafanikiwa ndani ya 15 tu, kocha akabadilisha system ya namna ya
Okay.
Lakini hata mi pia kwenye timu yangu ya Mikovila siwezi kutumia system moja.
kucheza.
Kwa hiyo cha msingi nafikiri yes, game
Game situation inakufanya uchange.
Zinajulikana.
situations ndio zitakazo kufanya na mentality wise.
Na mentality, yes.
Unajua makocha, mechi kubwa zinahitaji makocha ambao, marefa ambao, wachezaji ambao hata tunaweza tukawa exclude fans kwa sababu wao kwao ni hisia, lakini hawa wengine ambao wanahusika na mpira wa miguu na mchezo kwa ujumla ni professionals. Tunategemea wao wa deliver ili hawa wanaotazama waweze kupata kitu cha kuweza kusimulia. Kwa hiyo si vitu vya kuweza kuvisema, na nadhani kuna engo Hery Sasii.